Bwana, unajua bwana, habari hizi ambazo zinaendelea kutendi huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ZUCHU kuandamwa sana na mashabiki, na hii yote ni kwamba amedumu eti muda mrefu kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa baadhi ya wambea huko Insta wameendelea kumwandama sana huyu dada kuweza kumchamba kwamba analinga siku hizi. Na hii yote ni kutokana kwamba penzi lake limedumu muda mrefu sana kwa Diamond Platnumz, tukizingatia wanawake wengine ambao tayari alishakuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi msanii huyo Diamond Platnumz hawakuweza kukaa muda mrefu kama ilivyo kwa ZUCHU, na baadhi ya watu kumchamba ZUCHU kwamba anatumika pale WCB ya Diamond Platnumz, anamtumia kimaslahi zaidi. Sasa jana Juma Lokole aliweza kutoa tamko zito. Pia tunafahamu kwamba Juma Lokole na yeye huwa ni mbea haswa, yupo katika kipindi cha Mashamsham. Aliweza kutoa tamko zito kwa mashangingi wale wote majimama ambayo kutwa yamekalia kumwandama huyu mrembo yaache mara moja. Juma Lokole aliweza kutoa onyo hili kuweza kuwaonya vikali sana, atakula nao sahani moja wale wote ambao watakaoendelea kumwandama ZUCHU kwa hichi kipindi ambacho ZUCHU yupo katika burudani ambayo ameendelea kuitoa kwa mashabiki zake haswa katika msimu huu mpya wa Wasafi Festival ambao ndio unaelekea kuishaisha, na tayari timu nzima ya WCB pamoja na wasanii mbalimbali wameshatua katika jiji la Mwanza, akiongozwa na Simba la Masimba Diamond Platnumz, star ambaye bado anaendelea kushikilia namba moja katika mastaa barani Afrika ambao wanafanya vizuri. Hili swala zima la ZUCHU kuendelea kuchambwa, Juma Lokole na yeye pia ameweza kuliingilia kati na kutoa onyo kali kwa mashangingi wa Mbeya, watu wenye husda kuendelea kumwandama huyu mtoto mdogo kisa tu amedumu muda mrefu kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hao wote wanatamani kuona ZUCHU anaachika kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kwa sasa watasubiri sana. Huyu mtoto wa Kizanzibari ameshikilia penzi lake haswa, amelikumbatia, hawezi kuliachia. Asante sana bwana, tukutane tena wakati mwingine, nikutakie weekend njema. Ni sisi Bongo Mpya TV tuko hapa kila siku. Asante sana.